Kama ni mtu ambaye unafuatilia vizuri mziki wa Injili Tanzania, wewe ni shahidi, kuna mengi ambayo yanatokea kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni waimbaji wa mziki wa Injili wanaandika, sometimes kuna video, sometimes kunakuwa kuna exclusive kutoka kwao. Sasa nimejaribu kupita kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya waimbaji wawili na kusoma vitu ambavyo wameandika. Inawezekana ni mmoja huyu, inawezekana ni hisia ama ni vitu ambavyo amepitia kwenye maisha yake, lakini huyu mwingine inawezekana ni yale ambayo yanatokea kwenye upande wa pili wa Bongo Flava. Sasa Upendo Nkone ameandika hivi: kama kuna mtu haelewi maana ya hili neno, basi ajifanye kichwa ngumu, alazimishe kuoa au kuolewa, na wakati unaona kabisa vitu sio. Utaelewa ukiwa ndani, utalia kilio kisicho na msaada. Vijana kuweni makini sana kabla ya kuoana au kuoa. Sijui nisemeje, hata mliofiwa na wenza wenu na mnataka kuoa au kuolewa tena, kaa chini ufikirie kwanza. Jipe muda wa kutafakari, usije kujuta. Na nyie mnaotaka kuoa au kuolewa na watumishi wa Mungu, tafakarini pia. Huku sio Pepsi. Ameandika hivyo Upendo Nkone. Na mnaotaka kuoa au kuolewa na waimbaji, tafakarini pia. Jihoji mwenyewe, kaa utaweza kuoa au kuolewa na mwimbaji? Ameweka alama ya ile ya kuuliza, yani je, jihoji mwenyewe, utaweza kuoa au kuolewa na mwimbaji? Jipeni muda, msikurupuke, mtaumia. Tofautisha kati ya kupenda na kutamani. Careful. Hapa amesema ni careful sana, ameweka vile vi emoji vile vya kama kushangaa. Afu akasema talaka ni kama njugu kwa sasa, na wengine wanaoa tena kwa sirisiri, hakuna sherehe. Jipeni muda mtafakari, msikurupuke. Usipoziba ufa. Afu akaweka vile vidoti ti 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 ti. Huyu ni Upendo Nkone. Inaonekana ni kama ana jambo liko moyoni kwake na analiona kwenye hiki kiwanda cha mziki wa Injili. Kwa hiyo anaandika kitu akitamani kiwafikie watu, na ukizingatia Upendo Nkone kwa miaka 10 alikaa kama mjane, miaka 10 kama mjane, alafu ndio akaja akaolewa. Kwa hiyo ana experience kubwa hapa kwa hiki ambacho amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Facebook, lakini pia akakipeleka kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hilo likapita. Nikaendelea mbele, nikakutana na dada yangu Neema Mudosa. Neema Mudosa inawezekana kuna kitu ambacho anakifuatilia kwa upande wenzetu kule wa Bongo Flava. Kama ambavyo unajua hapa katikati kuna mambo yametokea mengi, sitaki kuyahadisia. Najua we ni mmoja kati ya watu ambao pia unaona kile ambacho kinatokea huko. Sasa nisome kile ambacho ameandika dada yangu Neema Mudosa. Amesema, wanaume hawajawahi dhalilika wala huwezi kushindana naye. Ukisema umuweke hadharani, unajikuta wewe ndio uko hadharani. Anayehitaji umakini zaidi ni mwanamke, anayetakiwa kujilinda zaidi ni mwanamke, atakayejiheshimu zaidi ni mwanamke. Na maanisha sisi. Alafu ameweka kile ki emoji kile cha mdomo kama unazipu, kwa maana kwamba wafunge mdomo, umeelewa? Alafu akaweka na kimkono, yani kile cha asante. Huyu ni Neema Mudosa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivyo. Inaonekana Neema ni anafuatilia kinachoendelea kule upande wa pili na hakupendezwa nacho, kwa sababu kimsingi ni kama kina haribu kazi hii ya mziki, lakini pia kinachafua mwanamke kwa namna moja ama nyingine. Una chochote, niandikie comment yako hapo chini. Tuweze kudiscuss wote. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho amekisema Upendo Nkone, lakini vile vile ambacho amekisema Neema Mudosa? Niandikie comment yako hapo chini, na Mungu akubariki sana, na asante kwa kuweza kuendelea kuwa nasi kupitia kwenye Chomoza hapa.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Mimi.
Jina lako na nguvu zangu, bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika